Ndiyo maana ukisoma kwenye Biblia vizuri, kwenye kitabu cha Isaya 54:17 inasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa na kila ulimi. Maana yake maneno ni silaha zinazojitegemea, ni silaha isiyoambatana na silaha zingine. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana mtu anapokwenda mmegombana kidogo, tuone kama ndoa yako itakaa. Tuone huyu mwanaume unamwacha na nakwambia wewe unaharibu ndoa yako. Lazima uharibu ndoa kwa jinsi hii. Maana yake huyu anarusha roho inayohusika na kuharibu ndoa. Ukifika jioni sasa, na wewe unasema kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha 7:7 kitabu cha Isaya, maneno haya hayatakuwa na wala hayatasimama. Kwa jina la Yesu, kila roho iliyotumwa yenye kisasi cha kuharibu ndoa yangu, kwa jina la Yesu rudi kwa aliyewatuma. Biblia imesema kwenye 107 mstari wa 20, hulituma neno lake, hilo neno lina uponyaji na kuwatoa watu kwenye mahangaiko. Maana yake linazigonga zile roho zinazokuja kufanya uharibifu, zinarudi kwa muhusika. Ndio maana Yesu alikuwa anasema rudi kwa aliyekutuma, back to the sender. Ndio maana yake hiyo.